Inang'ara ing'ari? Kwanza na mimi naomba niungane na nyinyi kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa kutujalia uzima na leo tukakutana katika mkutano wetu huu. Lakini la pili, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wetu kwa maandalizi ya mkutano huu kwa namna ya kipekee, na naomba niseme kwa namna ya kipekee kuwashukuru nyote kwa mahudhurio yenu. Tokea juzi tunapeleka homa katika mikutano tunayokwenda, kwa sababu wenzetu wanachoogopa ni haya mahudhurio yenu. Lakini leo sijui kama itakuwa degedege au kitu gani, kwa sababu haya mahudhurio kwa wao ndio yanayowakatisha tamaa. Maana wameghilibu, wakadanganya, wakaleta ujinga ujinga, wakafikiri watawakatisha watu kuendelea na safari. Lakini mahudhurio haya ndio yanayowaambia kwamba safari safari leo, kwa sababu tunamaliza raundi yetu hii ya mikutano kwa kisiwa cha Pemba, naomba nichukue fursa hii kwa namna ya kipekee pia kuwashukuru kwanza viongozi wetu wote wa Pemba. Kwa hakika wamefanya kazi kubwa sana, tumeona matokeo ya kazi yao. Mikutano yetu yote imekwenda vizuri, mwitikio na mahudhurio. Pili, naomba niwashukuru wanachama wetu wote na wananchi kwa mahudhurio. Lakini kwa kipekee vile vile naomba niwashukuru vikundi vya vijana ambao wamekuwa wakituunga mkono, wamefatana na sisi katika kila mkutano ambao tumehudhuria. Hili kusema kweli linatupa moyo kweli kweli. Mimi naomba niwashukuru, tuna deni kwenu. Lakini kwa kipekee vile vile naomba nikishukuru kikundi chetu cha Brass Band. Kazi yao nasema mimi wananidai na wanatudai viongozi sote. Deni tutalipa vipi? Basi mtaona namna tutakavyolipa inshallah. Watu wa Micheweni nawashukuru kwa namna ya kipekee jamani, kwa sababu huku ndiko ambako wenzetu wanadhani ndio mwisho wa dunia. Hata mimi nilipopewa nafasi hii nilitupwa huku Micheweni walivyosema, wakidhani kwamba nimeletwa mwisho wa dunia ndio. Lakini mimi nilifurahi, lakini furaha yangu zaidi mmeifanya nyinyi iwe kubwa zaidi, kwa sababu mimi Micheweni ni kwetu, Micheweni ni asili yangu, Micheweni ni kwa wenzangu. Kwa hivyo kwangu mimi hiyo ilikuwa ni faida kubwa, lakini nyinyi faida mmeiongeza na tija. Maana mmewaambia kwamba mlikosea sana, kama hesabu zenu tunampeleka mwisho wa dunia, kumbe mmempeleka mwanzo wa dunia. Na ndiyo ninaamini huku ndio itakuwa mwanzo na ndio itakuwa mbegu na ndio itakuwa mbolea ya kufika safari yetu tunayokwenda. Ndugu zangu wa Micheweni na Wapemba na Wazanzibar, nikiwaambia kwamba Micheweni ni tajiri, mtajiuliza tajiri vipi? Micheweni ni tajiri, yaani wilaya ya Micheweni ni tajiri kweli kweli, kwa sababu Kwanza ina ardhi ambayo ukilinganisha na watu wake utaona hakuna sababu kwa nini wilaya ya Micheweni, Pemba yenyewe basi isifike maendeleo ambayo leo ingekuwa mfano. Micheweni ina ardhi kilomita 231 za mraba, sawa sawa na mkoa wa Mjini na Magharibi Unguja ambao ndio mji mkuu wa Zanzibar, ambao nao una kilomita za mraba 231. Lakini Micheweni ndiyo kiongozi wa uzalishaji wa mazao ya baharini kwa Pemba, kwa Zanzibar yote nzima. Jamani, kweli si kweli? Lakini uongozi huo bado ni mdogo. Laiti tungekuwa na serikali, tungekuwa na uongozi wenye maono, wenye kuipenda kweli nchi ikaendelea, Micheweni hii ingekuwa ndiyo zao, ndiyo uzalisho na ndiyo ingekuwa inayoongoza kwa Zanzibar yote nzima kwa uchumi, kwa sababu ya hali na mandhari yake na ardhi yake. Lakini leo nyote ni mashahidi kwamba likitajwa lolote, kaya maskini Micheweni, wenye umaskini sana Micheweni. Au si kweli jamani? Yaani kila balaa unalolijua wewe ni Micheweni, utapia mlo Micheweni. Naam, kila aina ya balaa ya umasikini ni Micheweni, watu ambao wako kwenye ardhi ambayo ina kila aina ya neema, wako katika eneo ambalo lina kila aina ya neema. Sasa ni kwa sababu gani? Sababu kubwa ni moja tu, na ambayo hii ndiyo maana tunasema tunakumbushana sisi harakati hizi walioanza wazee wetu hawakuanza kwa sababu ya kutafuta vyeo, kwa sababu tayari walikuwa na vyeo tena vikubwa kweli kweli. Wote waliotangulia, Maalim alikuwa waziri kiongozi, wenzake walikuwa mawaziri, wengine walikuwa wakuu wa mikoa, wengine walikuwa na nafasi mbali mbali. Sasa hawa waliacha yote hayo wakaingia kwenye harakati. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuona kwamba tunakopelekwa siko, kwa sababu ya kuwatoa watu katika umasikini huu. Ndio maana wakasimama katika harakati. Leo wameondoka, wametuachia sisi kazi hii tunaiendeleza. Wenzetu Chama cha Mapinduzi, wao hamu yao, ulevi wao ni madaraka. Sasa asusa yao ni watu wa Micheweni. Si mnajua asusa? Yaani mlevi akilewa akipiga gongo lazima apate na kitu cha kumezea gongo, ama apate pweza au apate na nini? Ehe. Sasa wao wenyewe kilevi chao kilichowajaa kichwani ni madaraka. Sasa asusa yao ni watu wa Micheweni, watu wa Pemba, watu wa Zanzibar. Kwa sababu ndugu zangu, mimi niwaulize, kama kweli mtu kakusudia kuja kuwatumikia watu, kakusudia kuleta maendeleo katika nchi, kuna sababu gani unaingia unakwenda kuwaua watu hawana hatia yoyote? Unakwenda unaingia majumbani mwao, una najisi, unafanya ushenzi, unafanya ujahili wa hali ya juu kuwafanyia akina mama watu na heshima zao Mwenyezi Mungu aliolinda heshima zao. Maana Mwenyezi Mungu anasema kumsema mwanamke Ambaye anajiheshimu ni kosa kubwa sawa sawa na mzinifu. Upigwe nini? Mijeledi. Hujamfanyia kitu, umemsema kwa uovu, ukamsingizia uovu, ilhali ni mtu anayejiheshimu. Wewe Mwenyezi Mungu hukumu yake aliyoiweka ni kubwa. Sasa wewe unayekwenda ukamwingia ndani, sio kumsema, ukamfanyia vitendo vya kijahili vya kupitiliza, kisa upate nini? Madaraka. Unayekwenda ukaingia majumbani mwa watu ukawapiga tena kijahili, maanake mtu anaitwa sijui mimi, hao watu wataka makibla wanakijua, sio Uislamu. Lakini unachukua bao unalitia misumari unampiga mtu mwilini. Huu ni ujahili ambao hauko hata huyo Firauni alikuwa hafanyi. Mwisho wa siku unaacha watu vizuka, unaacha mayatima. Uchaguzi uliopita wa 2020 tumeambiwa hapa watu 21 waliouliwa. Ili nini? Mtu aingie madarakani. Sasa huyu kweli kakusudia kweli kwenda kujenga nchi? Vizuka walioachwa 14, mayatima walioachwa 39, na watu waliojeruhiwa zaidi ya 700. Sasa tuseme sisi mahali mzee wetu alipoingia alisema haya yameshatokea, lakini tushirikiane tujenge nchi kuyaondoa haya. Ndiyo madhumuni ya kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Ulitegemea yule aliyojipa madaraka kwa nguvu, kwa udhalimu wa namna hii, yeye ndio awe mstari wa mbele aseme kweli tulipitia mapitio maovu na mimi nimeingia kwa njia ovu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, au vipi? Ulitegemea kama kweli mtu anakwenda kwenye kibla akasimama mbele ya msikiti, mbele ya waumini wenzake, akajinasibu na Uislamu, akajinasibu na nia njema ya kujenga nchi hii, ulimtegemea awe mstari wa mbele, asisubiri kuombwa, asisubiri kushauriwa. Yeye ndo alikuwa aseme jamani, tulipita, hata mimi mwenyewe nimeshika wadhifa huu kwa njia ambayo ni ya uovu wa kupindukia. Ama sivyo jamani, alokuwa muungwana, alokuwa Muislamu, alokuwa kiongozi wa kweli, hayo si ndiyo ambayo angefanya? Matokeo yake anafanya nini? Naam, matokeo yake tumeshuhudia hapa, tumepitia chaguzi ndogo ndogo, Konde tumeiona uchaguzi, ghilba zile zile, mambo vituko na viteweji vile vile. Au hamkuona watu wa Konde? Naam, ikabidi kupiga kibi maneno ya watu wa mjini, wakalitapika jimbo. Lakini yani, wameiba majimbo yote walioiba, hata lile waliloliwachia wakarudi wakasema tumesahau kimzoga chetu, pia nalo wakataka kufanya hivyo hivyo. Tumeona uchaguzi wa Mtambwe, tumeona uchaguzi kule Kinuni, tumeona uchaguzi hata wa Pandani. Anachotuambia nini? Kwamba mimi ndio yule yule, haikuwa bahati mbaya, hii ndiyo njia yangu, hii ndiyo mila yangu, hii ndiyo dasturi yangu. Jamani, unapokuwa na mtu wa namna hiyo, mwenye kuhubiri, maana vitendo vinazungumza fasaha zaidi kuliko maneno. Leo mwananchi ananyimwa kitambulisho ili asiandikishwe kwa mpiga kura.
Wewe ndiyo mwenye dhamana kuhakikisha mtu huyu anapata haki yake. Lakini kitu kibaya zaidi, leo unachukua nchi unakwenda kuiuza kwa wageni. Maana kule Unguja mpaka machangudoa wanaletwa, wanawekwa kwenye nyumba, wanapewa vitambulisho vya Mzanzibari. Tunazo taarifa, tunamujua wanamowekwa. Huu ni udhalimu. Nchi hii unakwenda kuirithisha, unakwenda kuiuza, basi hutafuti watu, unawapa mpaka machangudoa. Jamani, tunasema haya kwa uchungu, tunasema haya kwa maumivu makubwa sana. Hatuyasemi haya kwa siasa, kwa sababu hapo ndo tulipofikishwa na huko ndio tunakopelekwa. Ndugu zangu wa Micheweni, watazameni watoto wetu tulionao hawa. Tukiwaachia watu hawa wakaendelea kuwa na madaraka ya serikali na nchi yetu, watoto wetu hawa na wajukuu zetu watakuja kuishi katika nchi ambayo ni wageni. Wao ndio watakuwa wageni. Nchi hii itaendeshwa, itakuwa imerithishwa watu ambao asili wamekuja hapa kwa biashara ya uchangudoa. Jamani, hiyo hatari au si hatari? Watu wa Micheweni mupo? Huko ndio tunakoelekea, huko ndio tunakopelekwa. Kwa hivyo tunaposema ni lazima tufanye mageuzi, ni lazima tufanye mabadiliko, hatusemi kwa sababu chama chetu kipate viti au kipate madaraka, ni kwa sababu ya nchi yetu ni lazima itoke katika uovu, katika ujahili huu. Mwenyezi Mungu ilipokuwa katika dunia hii, kuna viongozi mafisadi wa kiwango kama hichi, alileta mitume kuwaokoa watu wake. Leo mitume haiteremki, mitume ndiyo sisi, sisi ndiyo jeshi, sisi ndiyo wakombozi, sisi ndiyo makhalifa wa kuiokoa nchi yetu na udhalimu wa namna hii. Tunafahamiana jamani? Tunafahamiana? Tuko tayari kwa hili? Ndiyo maana jamani, tunaposema huku tunakoelekea, kama hatukuukataa ujinga ujinga huu, kama hatukuukataa ujinga ujinga huu, jamani, tuna hatari, tena hatari kubwa sana. Si hatari ya wewe kukosa kijio tu, utakosa na nchi yako kabisa. Tunafahamiana? Ndio maana tunasema ujinga ujinga huu sasa, na ndio maana tunasema tumedhamiria kweli kweli, kwa sababu kwetu sisi hili si suala la siasa, ni suala la mapambano ya kuiokoa nchi yetu. Ndio maana tunawaambia leo, tunasema kwa mdomo, lakini mara hii hatutosubiri eti kuja kupigana siku ya uchaguzi. Tunawaambia tena watusikie, na tunakusudia. Hatusemi hii kwa sababu ndiyo njia waliotufikisha, ndio pahala walipotupeleka. Tutakutana huko huko kwenye mguu supu kabla ya uchaguzi. Hatusemi hili kwa siasa, mmenifahamu? Tunasema hii kwa sababu ni wajibu wetu, na tushapigana vita vingi. Hatuwezi kutumia mbinu ile ile kila siku tukategemea matokeo tofauti. Hatuwezi kutumia mbinu ile ile tukategemea matokeo tofauti. Mara hii tunawaambia, tumesema kiungwana, tumezungumza, tumekwenda kuwaona, tumewapembejea, yote tumeyamaliza. Sasa tunasema mara hii inshallah, kama haya tunayoyasema, tukifika pahala tukiridhika hayarekebishwi, tutaelewana kabla ya uchaguzi. Tutaelewana kabla ya ujinga ujinga huu sasa.
Ujinga ujinga huu sasa na iwe mwisho, na iwe mwisho kabisa. Tumefahamiana? La pili nimalizie, ndugu zangu wa Micheweni, wa Kiuyu, wa Maziwa Ng'ombe, niliposema Micheweni tajiri, utajiri wa mwananchi ni ardhi. Utajiri wa mwananchi ni nini? Ni ardhi. Kwa siku nyingi wenzetu wametulisha ujinga ili kuchukua ardhi za wananchi. Wametulisha ujinga eti ardhi mali ya serikali. Tumepita hili tukilifanyia darsa kila pale. Ardhi si mali ya serikali. Sharia hiyo sisi ndio tunaoifahamu. Ardhi ni mali ya umma. Mali ya umma maana yake ni kwamba ziko ardhi za serikali, na katika ardhi za serikali ni pamoja na fukwe, yaani ile inayoingiwa na maji. Tumeelewana? Nasema hivi kidogo kidogo ili tufahamiane. Ardhi ile inayoingiwa na maji inayoitwa ardhi ya fukwe, ile ndiyo mali ya serikali kidunia nzima. Na ziko ardhi ambazo tokea zamani ni mali ya serikali, hizo ndio mali ya serikali. Nyingine ama unaopewa na serikali ama uliokuwa umerithi au umenunua, hizo ni mali ya umma. Serikali ina uwezo wa kuichukua ardhi hiyo kama itakulipa fidia na kama inataka kufanya jambo la umma. Jambo la umma ni kujenga skuli ya serikali, jambo la umma kujenga hospitali, jambo la umma kujenga barabara. Tumefahamiana? Hayo ndiyo ambayo serikali inaweza ikachukua ardhi yako. Lakini serikali ikitaka kuchukua ardhi ifanye biashara, mwananchi, sisi msimamo wetu, na huu ndio tunaosema tutautetea, kwa sababu huu ndio utakaomtoa katika umaskini mwananchi wa Micheweni, mwananchi wa Zanzibar. Hiyo ni ardhi yako. Kama kuna mtu anataka kujenga kiwanda, wewe mwananchi ndiyo umkodishe, serikali ikukate kodi kutokana na pesa ambazo utazipata kwa kukodisha ardhi yako. Huwezi kuwafanya wananchi ukawatoa kwenye ardhi ukategemea hawa watakuwa utawatoa kwenye umaskini. Mwananchi ukimtoa kwenye ardhi yake, huyu ushamtia umasikini yeye na kizazi chake. Nalisema hili Micheweni, ndugu zangu Micheweni, hala hala ujiti na macho na ncha una hoho. Hala hala ujiti na macho na ncha una hoho. Waulizeni ndugu zenu Wanungwi wamefanywa nini na serikali ya chama hichi cha Mapinduzi. Waulizeni ndugu zenu Wakendwa, waulizeni ndugu zenu wa Matemwe, waulizeni ndugu zenu wa Mtende, waulizeni ndugu zenu wa Makunduchi, wamefanywa nini na serikali ya Chama cha Mapinduzi katika suala la ardhi. Micheweni serikali ilichukua ardhi hekta 800 kufanya eneo huru la kiuchumi. Hizi ni sawa sawa takriban na ekari 2000. Si eneo dogo. Tokea wakati huo kumefanywa nini? Jamani, watu wa Micheweni, tokea mwaka 92 mpaka leo kumefanywa kitu gani? Umejengwa barabara, au sio? Yaani huku mnakokaa hakuna barabara, barabara imechupa imekwenda kule. Ndio maajabu, ndio mipango yetu hiyo. Lakini mimi nawaambia barabara ile ni fitna inakuja Micheweni. Ile ni fitna inakuja Micheweni. Kesho kutwa mtaambiwa eneo huru linataka kuongezwa, ichukuliwe ardhi yenu. Jamani, kama nimekufa mtakuja kunikumbuka.
Lakini tunawaambia watu wa Micheweni, ardhi yenu ndiyo mali yenu, ardhi yenu ndiyo uhai wenu, ardhi yenu ndiyo uraia wenu, ardhi yenu ndiyo hatima yenu. Hala hala ujiti na macho na ncha una nini? Mujijue. Mtasema ardhi ya uwanda. Ardhi ya uwanda bwana ni mali, kwa sababu tu leo hujaitumia. Lakini mimi nawaambia kama hamkuwa macho, Micheweni mtakuja kuwa kama Kendwa, mtakuja kuwa kama Nungwi, mtakuja kuuziwa mpaka makaburi yenu yatakuja kuuzwa. Haya mimi nimesema niwaambie ndugu zangu, msije kusema hatukuwaambia. Inshallah Mwenyezi Mungu aliepushe hilo mpaka mwakani. Inshallah tutakapokuja sisi kuunda serikali, mwananchi utaridhika, utasimama, utafaidika na ardhi yako, ndiyo itakayokuwa utajiri wako. Tumefahamiana? Hala hala na ncha. Mimi nawaambia jamani, tuko kwenye harakati hizi kuyaondoa haya yote. Tunachosema kwa sasa, ujinga ujinga sasa. Ndiyo maana tunasema nchi hii kama ni uchaguzi, uchaguzi utafanywa siku moja, haufanywi hata siku moja na robo. Haufanywi hata siku moja, utafanywa na mengine yote tunayoyasema kwamba hapa mpaka kieleweke. Hatutofika uchaguzi ndio tukaja tukagombana hapa mpaka, kwa sababu ujinga ujinga huu sasa, ujinga ujinga huu sasa. Asanteni sana.